الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين ويا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء، يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أخيك أبي الفضل العباس وأختك زينب وبنتك سكينة. يا أبا عبد الله الحسين، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. أطروا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد. Mada yetu ya leo au maudhui yetu ya leo, tutazungumzia akida zetu, akida zetu au akida yetu. Na tunaposema akida tunakusudia mambo mengi tofauti ambayo sisi mashia tunayaitakidi. Na tumesema jana kwamba makusudiwa makubwa ya kuichagua mada hii ya itikadi za mashia, mashia wanaitakidi nini? Nimezungumza kwamba watu wengi ima walielezwa vibaya au walisikia vibaya au wamesoma vibaya, wakanasibishwa mashia na mambo mengi ambayo hawayaitakidi wala si akida yao wala si dini yao, lakini wakabandikizwa nayo. Nikatamka jana kwamba mashia baadhi ya watu wamewasingizia kwamba wana Qur'ani nyingine isiyokuwa hii Qur'ani inayosomwa kati ya Waislamu, ambapo ni kinyume na akida zetu. Wakasingiziwa tena mashia kwamba mashia wao katika itikadi zao hawaswali swala tano, lakini si kweli, mashia wanaswali swala tano. Wakasingiziwa mashia wakiswali wanaelekea Karbala badala ya kuelekea Al-Kaaba, lakini kumbe haya yote yalikuwa ni hara, yalikuwa si kweli. Kumbe mashia Wana shahada mbili kama Waislamu wengine, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hii ndiyo shahada ya Mashia na ndiyo shahada ya Waislamu wote duniani. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kumbe Mashia wanazo swala tano. Kwa hivyo wana shahada mbili, wana swala tano. Mashia wana swali ya dhuhuri, wana swali ya alasiri, wanaswali magharibi, wanaswali isha, wanaswali na swala ya asubuhi kama Waislamu wengine. Lakini tatu, Mashia wanafunga mwezi wa Ramadhani kama wanavyofunga Waislamu wengine. Tena virozo na maajabu. Na katika jambo la kufurahisha, Mashia hapa Tanzania wapo kwenye kamati ya kuangalia mwezi, kamati iliyotengenezwa na kuundwa na Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Shekhe Abubakar bin Zubairi bin Ali wa Mbwana hafidhahullah. Kwa hivyo hapa Tanzania Mashia wakiangalia mwezi wanaangalia pamoja na ndugu zao Ahlus Sunna. Haitaki salawatu hiyo. Wana shahada mbili, wana swala tano, wanafunga. Mama Siddiqa, kwenye historia yangu sikumbuki Tanzania wamewahi Mashia kutangaza mwezi wanaswali leo na Waislamu Ahlus Sunna wanaswali kesho. Siku zote siku wanayoswali Waislamu Masuni ndiyo wanayoswali Idi Waislamu Mashia. Kwa hiyo wanafunga, wanatoa zaka. Tena Mashia zaka yao zaidi, pesa nyingi. Wanatoa zaka kama Waislamu wengine, na wanahiji ile inayoitwa zinazoitwa nguzo zote zipo kwa Mashia, zote zipo. Kwa hivyo tumeichagua mada hii ya itikadi zetu, aqidatuna, kutaka kuifahamisha jamii kwamba hivyo mnavyoambiwa kuhusu Mashia sivyo. Lakini tukazushiwa kubwa zaidi, Mashia hawamtaki Mtume, Mashia hawawataki maswahaba. Wakati sijui kama kuna watu wanaomtaja mno Mtume na kumswalia kama vile Mashia, sidhani kama wapo. Sisi Mashia ndani ya swala zetu tano tunazoswali, tukirukui tunaleta tasbihi subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, alafu tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad. Sisi Mashia kwenye swala yetu tukiwa kwenye sijida, tukishasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, tunamswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukimaliza kuswali hatutosheki na hapo tu, tunanyanyua sauti tunamswalia Mtume Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad mara tatu, alafu tunapangusa uso, mswalieni Mtume Muhammad. Kwa hivyo tumeichagua mada hii, ni muhimu mno kutaka kuwaeleza Waislamu wengine kwamba jamani, tuko na nyinyi, hizi nguzo zote tunaonana kwa pamoja, Hayo mnayoyasikia hatumtaki mtume si kweli. Alafu tukapewa jingine kubwa kweli kweli, tukaambiwa mashia hawawataki maswahaba, wanatukana maswahaba. Wakati imamu wetu wanne Sayyiduna Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin Ali ibn al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi ana dua ambayo anawaombea wanajeshi wanaokaa mipakani kulinda nchi. Ana dua anawaombea wanajeshi wanaokaa mipakani kulinda nchi. Kwa lugha ya kileo tunaita wizara ya ulinzi. Sayyiduna Zainul Abidin kwenye kitabu chake cha Sahifatu Sajjadiya Zaburu Ali Muhammad anawaombea Mungu watu wanaolinda mipaka ya nchi, wawe ni maswahaba, wawe ni tabiina na watu wengine. Lakini zaidi ya hivyo, ana dua maalumu anawaombea Mungu maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tumeichagua mada hii, aqidatuna, itikadi zetu sisi mashia, ili tuwaambie Waislamu hayo yanayosemwa yote ni maneno na wala sio sawasawa. Huu ni utangulizi nambari 1. Jambo la pili la kuliongea muhimu mno, tumeiita itikadi ya kwanza ya mashia katika kumtambua Mungu na katika kuitambua misingi sahihi ya dini ya Mungu na katika kutambua hii mizozo iliyopo leo ulimwenguni, hii mivutano iliyopo ulimwenguni, hizi ikhtilafati zilizopo hapa ulimwenguni, utatumia kigezo gani cha kuweza kutambua msimamo uliokuwa sawasawa? Lakini pili, kumtambua Mungu na misingi ya dini utaitambua vipi? Tumesema, tumenakili maneno makubwa ya mwanawachuoni wa Kishia Asheikh Al-Mudhaffar kwenye kitabu chake cha Aqaidul Imamia, itikadi ya Mashia Ithna Asharia. Aqaidul Imamia, itikadi ya Mashia wanaoamini kwamba viongozi baada ya mtume ni 12. Akatengeneza kitabu hicho. Sasa katika kuyatilia nguvu maneno hayo ya kwamba je, Mungu tunamjua vipi? Shekhe amesema Mungu, itikadi yetu, namna ya kumtambua Mungu ni akili itumike. Misingi ya dini iliyokuwa sawasawa, tutumie kitu gani? Akili itumike. Lakini leo kutambua ni dini ipi iliyokuwa sawasawa. Juzi juzi nilikuwa naangalia kwenye mitandao, naona kule ilikuwa ni Albania kitu kama hivi, wametengeneza pango kwenye mlima mahali pagumu kweli kweli, mpaka kufika huko wewe mwanamume, kule kuna sanamu limechukuliwa sijui kwa ndege, linakwenda kuwekwa kwenye ule mlima. Huyo ni Mungu anaabudiwa. Kumtambua Mungu au ulazima na uamri wa kumtambua Mungu. Aya hizo zinagawika mafungu yafuatayo. Aya zinazowajibisha lazima kumtambua Mungu kwa kumtambua Mungu Fungu la kwanza ni zile aya ambazo zinatuamrisha tufikirie, tutumie akili kwenye kuangalia mazingira na vyote vilivyoko ndani ya mazingira. Hili ni kundi la kwanza. Kundi hili la kwanza, naomba nisome Ali Imran 191. Ali Imran 191. Mungu anasema, hakika katika kuumba mbingu na ardhi na kutofautiana usiku na mchana, la ayatin liulil albab, kuna ishara kwamba Mungu yupo. Haitaki salawatu hiyo aya. Aya hii imekuja kwenye kutilia nguvu kutumia akili kwenye kumtambua Mungu. Bahari, ukaiangalia yale maji yanavyojaa, yanavyokupwa, yanavyotoka, utajua sio yenyewe, yuko anayosimamia hii kazi. Hili ni kundi la kwanza la aya zinazoiambia akili, tumieni akili zenu kwenye kuthibitisha uwepo wa Mungu kwa kuangalia ardhi, mazingira na vitu vingine. Kundi la pili ni aya zinazoelezea historia ya watu waliopita. Historia ya watu waliopita. Naomba tusome kwa pamoja Yusuf 112. Yusuf 112. Mwenyezi Mungu muumba anasema, hakika imekuwa kwenu nyinyi, hakika imekuwa kwenu nyinyi kuhusu visa vyao ni mazingatio kwa wenye akili. Tunaposoma visa vya watu waliopita wenye akili, sio wenye Qur'ani, sio wenye sunna, wenye akili, wenye akili. Hakika vimekuwa visa vyao ni mazingatio kwa wenye akili. Ukisoma kisa cha Nabii Musa alivyokuwa mtu wa kawaida mno, alafu ukamsoma Firauna, mtu aliyekuwa na nguvu na uwezo, aliyefikia mahala akasema ana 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 rabbukumul a'la. Naomba salawatu. Ana ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mungu mkuu. Na wale wachawi walipoamini sasa, walipomwamini Musa kwamba ni mtume wa kweli, Firauna akasemaje? Akasema kwa hiyo mmejiunga na mchawi Musa, Nitawaonyesha, nitawakateni miguu yenu na mikono yenu kwa kutofautiana, alafu nitawasulubisha. Na kweli akafanya. Ana rabbukumul a'la, Mungu mkuu. Na kweli akawasulubisha. Lakini mwisho wa yote ilikuwaje? Nani alishinda kati ya superpower Firauna imperator na Musa aliyekuwa hana mwenzake isipokuwa mwenzake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Araf 177, Araf 177. Mungu anamwambia Mtume, waelezee visa hawa maswahaba wako, waelezee visa. Ukiwaelezea visa hawa watatumia akili, sio watatumia Qur'ani sio watatumia Sunna, watatumia akili. Akili hii itawapeleka kwenye kumjua Mungu. Akili hii itawapeleka kwenye kujua misingi halisia ya Mungu. Akili hii itawapelekea kwenye kuchagua lipi sahihi, lipi si sahihi. Naomba mwisho, muda wangu umemalizika, naomba hapa mwisho nifunge na kitu kimoja kizuri. Nifunge na kitu kimoja kizuri. Tunazo hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naomba unifuatilie vizuri mwalimu. Hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad. Hadithi ameipokea swahaba, anasema amemuona Mtume akiswali anaweka mkono wa kuume juu ya wa kushoto juu ya kifua chake hapa. Swahaba mwingine anasema nilimuona Mtume akiswali anafunga mikono juu ya kitovu chake hapa. Swahaba mwingine, swahaba naomba neno swahaba weka kichwani kwako usije ukasahau. Swahaba mwingine sasa, nimemuona Mtume akiswali anafunga mkono chini ya kitovu, kifua juu ya kitovu, chini ya kitovu. Ngapi hizo? Tatu. Swahaba mwingine anasema mimi nilimuona Mtume akiswali anaachia mikono. Ngapi hiyo? So I want to ask you nice question, polite question. Hizi rai nne zote maswahaba wa Mtume wameona. Swali langu, je, ya Mtume ni ipi? Usije ukaniambia Mzaramu ni ya Wail ibn Hujr ya kufunga kwenye kifua. Nitakwambia huyo ni swahaba na anayesema kuachia vile vile ni nani? Usije ukaniambia ni kufunga chini ya kitovu kwa sababu ni swahaba. La, juu ya kitovu pia ni swahaba. Mwenye macho haya. Baada ya kuyasema hayo kuhusu na akida zetu, naomba turudi kwenye ardhi ya Karbala, ardhi ambayo kwa kweli ndiyo imetuletea haya leo ya kuweza kuitumia akili na kupambanua lililokuwa sawasawa na lisilokuwa sawasawa. Na Maulati Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha, ambaye kwa kweli ndiyo anayestahiki siku hii ya leo apewe pole, kwa sababu yeye ndiyo mama aliyemkosa Hussein, kwa sababu yeye ndiyo mzazi aliyembeba Huseini kwenye tumbo lake, lakini yeye ndiyo aliyeona matatizo na changamoto na mabalaa mengi baada tu ya baba yake kuondoka duniani. Akaona mengi, mengine hayasemeki, baada tu ya Mtume kufumba macho. Historia inasema baada ya Mtume kuondoka duniani, Fatima alikuwa akilia usiku na mchana, akienda kwenye msikiti wa Mtume, akienda Baqi, akimlilia baba yake usiku na mchana. Wakati mwingine akiwachukua wanawe Hasan na Hussein, wanakwenda Baqi, wanakwenda kwa Hamza, wanamlilia, anamlilia baba yake. Na sintosahau siku walipokuja Bilal kutoka Sham, Bilal al-Habashi. Bilali huyu alimuona Mtume usingizini. Mtume akamwambia Bilal, Bilal, ma hadhihi aljafwa, mbona una roho mbaya? Ama ana antazurana, basi hata siku moja huji ukatutembelea, moja kwa moja umepotea. Bilali akaamka usingizini kutoka Syria Damascus, analia, akapanda farasi mpaka Madina. Alipofika Madina, akenda akamzuru Mtume. Alipomzuru Mtume akamaliza, akenda akawazuru Ahlul Bait, akamtembelea Fatima na kizazi chake na Hasan na Husaini na Ali. Fatima akamwambia Bilal, naomba upande kwenye miidha na uwadhini ili niisikie sauti yako kama ulivyokuwa ukiadhini wakati wa Mtume. Bilali akapanda kwenye miidha na Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Bilali aliposema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Fatimatu Zahra alilia mpaka akazimia. Watu wakamwambia Bilal, Bilali, nyamaza, usiendelee, binti ya Mtume amezimia, atakufa. Alipotoka kwenye kuzimia akamwambia Bilali, endelea. Bilali akamwambia, Maulati, naomba unisamehe nisiendelee. Kulitokea nini katika historia mpaka binti ya Mtume akawa katika maisha yake yote anamlilia baba yake? Katika maneno mwenyewe alikuwa akiyasema huku anamlilia baba yake, alikuwa akienda kaburini kwa baba yake, wakati mwingine kwenye msikiti wa Mtume anasema, qalla sabri wa bana anni azai ba'da faqdi li khatamil anbiyai. Anasema baada ya Mtume kuondoka duniani, mimi ni mtu wa msiba na nimeshindwa kuvumilia kila nikifikiria baada ya kuondoka Mtume. Alafu mwenyewe anamuita baba yake akisema, ya rasulal ilah, ya khirata Allahi wa kahfi laitami wadhuafai, ewe mtume wa Mungu, ewe mbora wa Mungu, ewe pango la mayatima na watu dhaifu, ewe tegemeo la mayatima na dhaifu. Kad bakatka aljibalu walwahshu jamia, majabali yamekulilia, wanyama wamekulilia, ndege wamekulilia, na ardhi imekulilia, na mbingu, vyote vimekulilia ewe mtume wa Mungu. Lakini vile vile Maka imekulilia, sehemu takatifu za Maka zimekulilia, eneo la Maka lote baada ya wewe mtume kuondoka duniani, wote hao wamekulilia. Wabakaka almihrabu wadarsu lilqurani fi subhi mu'linan walmasai. Mihrab, baba uliokuwa ukikaa, darsa ya Qur'ani ulivyokuwa ukiitoa msikitini, Hawa wote wamekulilia, wote wana huzni. Wabakaka lislam, Uislamu umekulilia vile vile. Idh swara fi nnasi ghariban min sairi lghurabai. Allahu akbar. Maulati Zahra, Uislamu umekulilia. Leo umekuwa Uislamu ni mgeni, sio ule uliokuwepo wakati wako baba. Baba, lau tara almimbara alladhi kunta ta'luh, lau ungeiona ile mimbari ambayo baba ulikuwa ukiipanda ukitoa khutba, lau ungeiona, alahu dhalamu ba'da dhiya, mimbari ile leo imekuwa na giza baada ya wewe kuondoka duniani. Mimbari ile mwanga uliokuwa ukipatikana umesambaratika baada ya wewe baba kuondoka duniani. Allahu akbar. Lau tara almimbara alladhi kunta ta'luh alahu dhalamu ba'da dhiyai. Ya ilahi. Muhimu kuisoma historia ya Zahara. Ilikuwaje kuwaje baada ya Mtume, kulitokea nini mpaka akawa binti ya Mtume analia namna hii, anafikia anasema ya ilahi ajil wafati saria, Mungu nakuomba niondoke duniani. Mungu nakuomba nife. Falaqad tanaghasat alhayatu ya maulai, siwezi tena kuishi hapa duniani. Nenda kaiulize historia, kumetokea nini? Binti ya Mtume pekee alikuwa ni Zahara, kulitokea nini? Kulitokea kitu gani? Maulati Zahara baada ya baba yake kuondoka duniani analia usiku na mchana, mpaka watu wa Madina wakenda wakamshtakia Ali, wakamwambia Ali, bwana mkataze mkeo kulia usiku na mchana. Mwambie kama ni kulia basi aliye mchana tu, ikifika usiku tupumzike. Ali akamfuata Zahra akamwambia, ewe binti ya Mtume, watu wa Madina wanalalamika, wanasema kama ni kulia ulie mchana tu, usiku waache wapumzike. Angalia jawabu la Fatima. Fatima akamwambia Ali, waambie ma aqalla muqthi baina adhhurihim. Ali, nenda kawaambie sina muda mrefu nitaondoka duniani. Siku zangu za kufa zimefika. Ali akamjengea Fatima, akamjengea banda nje ya Madina, mahala palipoitwa Baitul Ahzan, nyumba ya huzni. Akawa mwenyewe Fatima akawa mwenyewe Fatima anakwenda kulia mahala hapo panapoitwa Baitul Ahzan. Maulati Fatima, pole kwa msiba wa mwanao Hussein. Fatima akaiaga dunia, ule mwili wake wa kupendeza kama alivyokuwa Mtume wote ulisambaratika. Siku walipokufa Madina ilitikisika, Madina imetetemeka, Madina ilishtuka kama ilivyoshtuka msafara wa Alimamu Zainul Abidin ulipotoka Karbala kuja Madina. Zainul Abidin alipotoka Karbala na shangazi yake Maulati Zainab wakafikizia nje ya Madina, akamtuma mtu mmoja ende Akawatangazie watu wa Madina, akamwambia baba yako alikuwa akijua mashairi. Je, vile vile wewe unayajua mashairi? Bishr bin Hadhlam. Bishri akatoka akaingia Madina, anawatangazia watu wa Madina kwamba Zainul Abidina amerudi. Allahu akbar! Madina ilitikisika kama siku aliyokufa Zahara. Bishri akawa anazunguka Madina huku anasema, ya ahla Yathriba la muqama lakum biha, enyi watu wa Yathriba, enyi watu wa Madina, Madina leo haikaliki. Qutila alhusainu fa admu'i midraru, Husaini ameuawa. Watu wa Madina lieni, watu wa Madina toeni machozi. Aljismu minhu bikarbalai mudarrajun, Husaini aliyeuawa mwili upo katika ardhi ya Karbala umetapakaa damu. Waraasu minhu ala alqanati yudaru, na kichwa kimetundikwa kwenye mikuki kinatembezwa kutoka nchi kwenda nchi nyingine. Kichwa cha nani? Kichwa cha sahaba wa Mtume. Kichwa cha nani? Kichwa cha mjukuu wa Mtume. Ya ahla Yathriba la muqama lakum biha qutila alhusainu faadmu'i midraru aljismu minhu bikarbalai mudarrajun warrasu minhu ala alqanati. Kichwa kimetundikwa juu ya mkuki kinatembezwa. Wanawake wakatoka kwenda kusikia sauti hiyo. Bishri anasema wakati mimi natangaza kifo cha Huseini na habari ya Zainul Abidin, ghafla nikamuona mwanamke mmoja, nikakutana mwanamke mmoja mrefu, amevaa nguo nyeusi, amebeba kwenye bega lake mtoto wa kunyonya. Mwanamke yule akamuuliza Bishri, ya Bishr, indaka ilmun bil Husain? Bishr, una habari yoyote? Ya Husain. Bishri, una habari yoyote kuhusiana na Husain? Anasema naam, mimi ndiyo ninayetambua Husaini yuko wapi muda huu, lakini wewe ni nani? Tasalina anil Husain, wewe unayeulizia habari ya Husaini ni nani? Mama wewe ni nani? Faqalat ya Bishr, ana ummul banin, ummu Abil Fadl al-Abbas. Mimi ni Ummul Banin, mama yake Abil Fadl al-Abbas. Anasema nikamwambia, ya Ummul Banin, adhama Allahu laki la ajri biwaladiki Jaafar, pole kwa msiba wa mwanao Jaafar. Anasema akasema, ya Bishr, nipe habari za Husaini, sija kuuliza habari za mwanangu. Saaltuka anil Husain. Bishr akamwambia, ya Umma albanin, adhama Allahu laki lajri, pole kwa mwanao Abdillah. Bishr akamwambia Ummul Banin, akamwambia, ya Bishr, akhbirni anil Husain, nipe habari kuhusiana na Husaini. Faqala laha ya Umma albanin, Ummul Banin, pole kwa mwanao Auni. Akasema, ya Bishr, akhbirni anil Husain, sija kuulizia habari za wanangu, nipe habari ya Husaini. Ya Umma albanin, pole kwa mwanao Qamarul Ashira Abil Fadl al-Abbas. Ummul Banin Ummul Banin alipotajiwa Abul Fadl al-Abbas, alikuwa amesimama, mikono yake akajishika kwenye nyonga zake, akajishika kwenye kiuno chake kuonyesha uzito wa msiba wa Abul Fadl al-Abbas.
Akamwambia, nimesikia ulichokisema. Akamwambia, kwa maneno yako hayo Bishr, mishipa yangu yote umeikatakata, umenipa habari za wanangu wanne waliouawa, lakini nakuambia Bishri, jua wanangu wote waliouawa na vyote ninavyovimiliki vyote nimevitoa sadaka visambaratike kwa ajili ya Hussein. Akhbirni anil Hussein. Angalia jawabu la Bishri, anamwambia Ummul Banin. Hapo sasa Bishri akamwambia Ummul Banin, ya Ummul Banin, ewe Ummul Banin, adhama Allahu laki al-ajri bil Husain, pole kwa kifo cha Husaini. Falaqad khallafnahu fi ardi Karbala, Husaini tumemwacha Karbala, lakini tumemwacha Karbala namna gani? Ni jimwili ambalo limekatwa kichwa. Ummul Banin aliposikia maneno hayo akasemaje? Akapiga kelele, akaanza kulia huku anasema, wa walada, ewe mwanangu, wa Husaina, ewe Husaini wangu. Sote tuseme wa Husaina, wa Husaina. Ya Umma albanin, azama Allahu laki alajri bilhusain, falaqad khallafnahu fi ardi Karbala juthatan bila ras. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun. Wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Aman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Aman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Aman yujibu al-mudtarra idha da'ahu ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka zako na kwa uwezo wako, sote tuliohudhuria hapa ya Rabbi, tuna matatizo katika sekta zetu. Baadhi yetu hapa ni walimu, baadhi yetu hapa ni wasimamizi, baadhi yetu ni maustadhi, ni mashehe, lakini ya Rabbi sote tuna matatizo katika sekta zetu. Mungu tunakuomba ya Rabbi, sisi dua zetu huzikubali kwa sababu ya madhambi mengi tunayokukosea makubwa na madogo. Mungu tunakuweka mbele, tunamweka mbele Mtume. Msikilize Mtume ya Rabbi, ndiye anayekuomba, tuondolee changamoto tulizokuwa nazo. Kila aliyekuwa na matatizo na mkewe, kila aliyekuwa na matatizo na mumewe, kila aliyekuwa na matatizo katika familia yake, ya Rabbi, kwa baraka za machozi haya yaliyotoka kwa kumpenda Mtume na kizazi chake, Mwenyezi Mungu muondoshee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, sisi tuliokuwepo hapa na wenzetu ambao hawakupata taufiki ya kuja hapa, wengi tuna maradhi, wengi tuna magonjwa, wengine wana presha, wengine wana sukari, wengine wamesafiri kwenda mpaka India lakini bado hawajapata tiba. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za msiba huu wa al-Imam al-Hussein, tunakuomba kwa utukufu wa kifo hichi kikubwa cha al-Imam al-Hussein, Mwenyezi Mungu kila aliyekuwa na maradhi muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu, sisi tuliokuwepo hapa ya Rabbi, hali zetu za uchumi ni duni, shilingi imekuwa ni changamoto ya Rabbal Alamin, mishahara haitutoshi, fedha tulizokuwa nazo za kuendesha senta zetu hazitoshi, hali zetu za uchumi ni mbaya. Mungu, kwa baraka za kilio cha Zainab, kwa Baraka za kilio cha Mtume kumlilia mjukuu wake Husaini kabla hajakufa. Mungu ya Rabbi, tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Mungu ya Rabbi, riziki zetu kama ziko mbali, kuanzia leo zilete karibu. Mungu, riziki zetu kama ziko chini ya ardhi, ya Rabbi, kwa baraka ya kikao hiki Mungu zitoe katika ardhi. Riziki zetu ya Rabbi kama ziko mbinguni, kwa baraka zako na uwezo wako Mwenyezi Mungu zishushe na utukamilishe, utukabidhi kwa mikono yetu miwili. Mungu tunakuomba ya Rabbi utupe uwezo wa kifedha, tusiwe ombaomba, tusimuombe yoyote, tukuombe wewe Mwenyezi Mungu mmoja peke yako. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile walioandaa kikao hiki, walioandaa majilisi hii ambayo ni kitu muhimu kwa wale wenye macho wanaona uzito wa majilisi kama hii. Mwenyezi Mungu wape nguvu katika nguvu zako, wape taufiki katika taufiki yako, waondolee changamoto walizokuwa nazo vikao hivi ambavyo vinamridhisha Mungu na mtume waweze kuviendea.
نبينا